Leo tunaanza safari ya somo linaloitwa uponyaji wa mahusiano. Na leo ninakwenda kuanza part 1 au sehemu ya kwanza. Uponyaji wa mahusiano, sehemu ya kwanza au part 1. Basi fuatana na mimi katika mfululizo wa masomo haya kuanzia sehemu ya kwanza mpaka hapo tutakapokuwa tumemaliza. Ninaamini kuna kitu bora kitaenda kutokea kwenye mahusiano yako, na hivyo wewe utakuwa na mahusiano bora, sio bora mahusiano. Sehemu hii ya kwanza nataka tujifunze tu kwa habari ya msingi. Katika sehemu hii ya kwanza ya uponyaji wa mahusiano, nataka tujifunze kwa habari ya msingi. Msingi ndio hubeba jengo, au msingi ndio hubeba kitu chochote. Kitu chochote kikikosewa kwenye msingi, kule mbele kuna madhara. Kitu chochote kikiharibiwa kwenye msingi, kule mbele vitu havitaenda. Na ndio maana leo hii sio rahisi mtoto akaenda kuanzia form 1 alafu akaendelea. Hakuna kitu kama hicho. Lazima wameanza huku kwenye msingi. Pale ndipo anapewa msingi wa kila kitu atakachokutana nacho sekondari, atakachokutana nacho O level au A level huko au chuo. Vyote hivyo vinaanza huku. Yaani yale atakayokutana nayo sekondari, atakayokutana nayo 5 na 6, vyote anavianzia huku chini kwenye msingi. Sasa basi, leo nataka nizungumze msingi wa mahusiano. Msingi kwenye mahusiano ni kitu cha muhimu sana. Watu wengi mahusiano yao leo yamejaa shida kwa sababu walikosea kwenye msingi. Nisikilize, ubora wa jengo sio vioo, sio rangi nzuri, sio vyuma unavyoviona aidha mabati mazuri. Ubora wa jengo ni msingi. Na ndio maana kama unataka kuwa na gorofa iliyoenda juu sana, lazima msingi wake ushuke chini sana. Ndio baadaye sasa utaona jengo limepakwa rangi linapendeza, lakini kinachobeba ni msingi. Watu wengi mahusiano yao yalianza na misingi mibovu. Sasa leo wakiwa na mahusiano mabaya wanalia. Turudi kwenye maandiko matakatifu, kitabu cha Mwanzo sura ya 2 kuanzia mstari ule wa 18. Biblia inasema, Bwana Mungu akasema, si vema mtu huyu awe peke yake. Mtu huyo ni nani? Mtu huyo ni Adamu. Anaendelea mbele anasema, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Sasa leo kwenye msingi nataka tuanzie hapo. Cha kwanza tunamuona Mungu mwenyewe anahusika hapo. Nisikilize kwa makini sana. Yaani tunaona kwenye mwanzo wa haya mahusiano ya Adamu na Hawa, Mungu mwenyewe anahusika. Ni Mungu ndiye anampatia huyu Adamu Eva wake. Mahusiano mengi watu walianza kwa kuangaliana shape, kwa kuangaliana sijui nini. Viko vitu vingi watu wanaviangalia, lakini wakati huo Mungu anamweka kando. Mungu hawi na sehemu kwenye mahusiano mengi ya watu pale mwanzoni. Wanamtaka Mungu wakati ndoa zao zimeshakuwa na matatizo. Lakini pale mwanzo hawaanzi na Mungu. Adamu na Hawa mahusiano yao tunaona Mungu mwenyewe ndiyo anayaanzisha. Swali, mke uliye naye au mume uliye naye, una uhakika kweli ndio huyo Mungu alikuwa amekupa? Una uhakika kwamba kweli huyo ndo Adamu wako au huyo ndo Hawa wako? Hapo ndo penye swali la msingi sana la kujiuliza. Mambo mengine leo yanakuendesha, yanakutoa jasho kwenye ndoa, sio shetani, ni msingi. Kule mwanzo hukuanza na Mungu, ni msingi. Kule mwanzo ulimwacha Mungu kaenda peke yako, na ndio maana leo watu wengi wanafanya tendo la ndoa kabla ya ndoa. Kwa nini hawaanzi na Mungu? Mtu anayeanza na Mungu huwezi ukaanza kwanza kufanya tendo la ndoa kabla ya ndoa. Hakuna kitu kama hicho. Lakini kwa sababu watu hao wanaanza tu wenyewe, Mungu anamweka pembeni. Watazini kwanza, watafanya makorokoro, wengine mpaka wanatiana na mimba kabisa. Ndio baadaye sasa wanakuja wanafunga ndoa, alafu wanataka Mungu ndio ahusike na hiyo ndoa. Never happen, haiwezi kutokea. Kuna vitu talia sana na Mungu hawezi kusikia mpaka kuna namna utengeneze. Kwa kadiri tunavyoendelea na ili somo utagundua kama una hizo shida, kuna namna pia utapaswa kutengeneza. Nitakufundisha. Kwa hiyo tunaona jambo la kwanza, Adamu na Hawa, Mungu amekuwepo. Jambo la pili hapo tunaona kunazungumzwa point kwamba msaidizi wa kufanana naye. Unadhani huyo mpenzi wako unafanana naye au yeye anafanana na wewe? Tatizo watu wengi katika msingi kabisa kule kwenye mwanzo wa mahusiano wanatafuta vitu vinavyovutia. Wanatafuta vitu vinavyopendeza, lakini hawatafuti ule ufanano. Mtu unayeweza kuishi naye kwenye mahusiano kwa raha na asikupe pressure ni yule mnayefanana.
Nisikilize, mahusiano leo yamewafanya watu wengi wameugua vidonda vya tumbo. Mahusiano leo yamefanya watu wanaugua presha. Mahusiano leo yamefanya watu wana vilio visivyokoma. Je, mahusiano ni kitu kibaya? Wakati huo nataka nikuhakikishia hakuna kitu kinacholeta raha katika hii dunia kama mahusiano. Yaani wapenzi wakipendana, dunia yote inakuwa kama ni ya kwao. Mahali hapo pana raha, mahali hapo panakuwa na furaha. Shida inakuja yale mahusiano yakibadilika sasa kutoka kwenye asali yakawa shubiri. Pale ndo shida zinapoanzia. Je, umefanana na huyo? Biblia inasema, Mungu anasema nitamfanyia Adamu mtu wa kufanana naye. Ufanano unaozungumzwa hapo ni upi? Ni kufanana pua na macho na sura ama ni nini? Ufanano unaozungumzwa hapo ni ufanano katika nia zenu za ndani. Narudia tena, ni ufanano katika nia zenu za ndani. Ukioa au kuolewa na mtu ambaye hamfanani katika nia zenu za ndani, hiyo ndoa itakutoa tu jasho. Hiyo ndoa itakutoa makamasi na machozi. Kwa nini? Hakuna wakati mtatembea pamoja, hakuna wakati mtania mamoja, maana mnatofautiana kwenye nia. Sasa wengi wanapotaka kuchumbia au wanapoanzisha mahusiano, wanaangalia mwanamke mwenye figa fulani hivi, wanaangalia mwanamke labda mwenye kimo fulani. Kuna vitu wanaviangalia kwamba yani huyu hata nikipita naye lazima wanaume wote wageuke. Ndio watageuka, lakini atakutoa kamasi. Ndio watageuka, lakini ndani cha moto utakiona na cha mtemakuni utakiona. Unanisikiliza? Kwa sababu ndoa sio ile barabarani watu wanayoiona. Ndoa iko ndani yenu, chumbani kwenu, mkiwa peke yenu, mkiwa ndani wawili, pale ndo penye ndoa. Achana na haya mambo ya barabarani, watu wana pretend wamevaa sare, wana pretend wanaonekana wameshikana mikono, wengine na Facebook wanatupia wamepigana mabusu. Wewe usitishwe na hayo mambo. Mahusiano yao yako ndani, kule ndani ndo wanajua. Wengine wanatoka wamefinyana huko ndani, afu wanapiga picha wamebusiana, wanatupia Facebook. Sasa hiyo haitusaidii sisi wala haikusaidii wewe. Mahusiano ya kweli yapo ndani, mkiwa peke yenu. Mnaishije? Kuhusiana kwenu kupoje? Pale ndo penye mahusiano. Sasa watu wengi aliangalia mdada fulani, hali kadhalika na wasichana nao. Sasa natafuta mtu mwenye gari, mwenye funguo tatu. Nikauliza wakati fulani funguo tatu ni zipi? Anasema funguo ya kwanza lazima awe na funguo ya ofisi, funguo ya pili awe na ofisi ya nyumba, na funguo ya tatu awe na funguo ya gari. Mimi huyo ndo mwanaume anayeweza kunioa. Hata angekuwa na funguo 10. Nisikilize wewe, kama hafanani na wewe ndani, kama hamfanani kwenye nia, wewe hutaona raha ya hizo funguo tatu. Hata angekuwa na funguo 100 huwezi kuona raha yake. Lakini kuna mwanaume mnayefanana naye ndani, hata kama mtaanza mnalala kwenye mkeka, nataka nikwambie kutoka hapo Mungu atawainueni, maana kwenye umoja pana baraka. Kwenye umoja pana neema. Kwenye umoja Mungu ameamuru hapo pana kila mema. Kwao nisikilize, mwanamke mzuri au mwanaume mzuri wa kuwa naye kwenye mahusiano ni yule mnayefanana katika nia zenu za ndani. Huyo ndiye mwanaume atakayeweza kwenda sana. Lakini leo angalia gari, angalia nyumba na pesa, useme huyo ndiye mwanaume, ataenda kukutoa machozi. Mahusiano ni zaidi ya pesa. Mahusiano ni zaidi ya gari. Mahusiano ni utu. Narudia tena, mahusiano ni utu. Kwa unapoingia na mtu kwenye mahusiano, cha kuangalia ni je, unafanana naye? Alafu je, mmeanza na Mungu? Huo ndio msingi wa mahusiano bora. Fuatana na mimi katika sehemu ya pili. Tutaendelea sehemu ya pili. Kwa hiyo fuatilia tena sehemu ya pili, nitasogea, alafu tutaendelea mpaka mwisho. Na unaposikiliza mahubiri hayo ukiwa na swali, namba zangu ziko hapo. Utanipigia simu niulize. Kama upo Dar es Salaam, njoo tutaongea na nitakufundisha na nitakusaidia. Mungu wa mbinguni awabariki. Naitwa Pastor Leah Amos. Nawapenda sana. Tukutane sehemu ya pili ya uponyaji wa mahusiano. Amen.